Uhai wake kwa kujinyonga, kitu ambacho kimeleta sintofahamu, kimeibua hisia.
Mm.
Unajua, linapotokea tukio, sisi kama binadamu kawaida yetu lazima tulitafakari kwamba in case tukio hili likanitokea mimi kwenye familia yangu, nalihendo vipi ama nalitatua vipi ama shida ni nini kuweza kutatua tatizo hili.
Mm. Kabisa. Mm. Mm.
Na ndivyo ambavyo mzazi wa Pasco alikuwa anajiuliza,
Shida ni nini kwa mwanangu?
mwanangu amefanya nini?
Imekuwaje?
Yaani kwamba mwanangu ameshindwa kuniambia mama, mi naona bora nijiue, nimechoka na kuishi. Tunadhani ni kitu ambacho kinawezekana kirahisi hivyo, ila si hivyo, kwamba mzazi hujui shida ya mwanao anapochukua action ya haraka kama hii, mzazi unaweza huo msiba ukalia mwaka mzima, miaka, ukikumbuka huelewi, bado upo kwenye tungo tata
Mm. Na ulivyosema kwamba mzazi hapo utalia mwaka mzima, ndo wakati napita pita ile asubuhi nikakutana na clip moja ya baba ameenda makaburini usiku, yani hakuamini ile hali ya situation ya mtoto wake kufariki.
Ya mtoto kavizia watu wamezubazuba, kachoropoka
Anataka kwenda kumfukua mtoto wake.
kwamba kweli mwanangu amefariki.
Kweli mwanangu amekufa. Kwa hiyo ukija kuangalia na kwa haya matukio ya watoto wanaojinyonga, tunajua kikawaida huko zamani hayakuwepo, yameibuka kwa kipindi hiki kwamba watoto wanakuwaje na jukumu la kujiua. Yani anapatwa na nini? Kwa sababu tumezoea watu wazima, misongo ya mawazo, stress za mapenzi, mahusiano, za maisha, mtu anaamua kwenda kujitundika. Sasa unaweza ukajifikiria kwa mtoto mdogo kama huyu wa darasa la 5, kipi kinamstress kichwani hadi anajitoa uhai?
Hadi anajitoa uhai
Ukija kuangalia kinachomstress, kinachompa mawazo ni namna ya malezi anayopata kutoka kwa walezi, kwa sababu mtoto wa darasa la 5 huwazi kula, huwazi sehemu ya kulala, huwazi kununua nguo, huwazi chochote. Mama ndio jukumu lake. Lakini ukija kuangalia stress hizi za watoto wengi ni kwa sababu ya ubize wa wazazi wetu.
wa wazazi. Kuna kisa kimoja, Amina na msikilizaji, naomba nishare.
Mm.
Kuna hii familia ambayo ilitengana baba na mama.
Mm.
Baba alishindwa kuvumilia, ilionekana changamoto ni mwanamke.
Mm.
Baba akashindwa kuvumilia, akasema mimi naondoka na kuacha wewe kwenye hii nyumba na watoto, naenda kuanza maisha mengine.
Mm. Upya. Mm.
Watoto wale, mmoja alikuwa form 2, mwingine alikuwa darasa la 7, mwingine alikuwa darasa la 5.
Mm.
Baba yao walivyoondoka, watoto nao inaonekana kama walikaa, wakaanza kudiskasi watoto kama inakuwaje baba anaondoka anatuacha hapa nyumbani, anasema anaenda kuanza maisha mengine.
Watoto.
Na kwa jinsi alivyoongea baba, inaonekana kama mama ndio ana shida.
Mm.
Kama baba kaondoka kamwacha mama, sisi watoto tutaweza kukaa na mama?
Tutaweza kuishi kweli?
Hayo ni maswali wanajiuliza. Watoto wale wakaanza safari ya maisha ya wao na mama yao.
Mm.
Mama yule akawa akikosa hela ya chakula ni kelele, hasira, piga watoto, tukana watoto. Mtoto mmoja akawaambia wenzie, kama baba ameshindwa kukaa, mimi ni nani?
Mm. Mtaweza?
Bora nikawe mtoto wa mtaani.
Mm.
Mtoto yule akatoroka. Alivyotoroka hakubaki Dodoma.
Kakimbia.
Mtoto alikimbia Dar es Salaam,
Kwenda kuongeza jamu ya watoto wa mitaani.
aende huko akakae, aepukane na karaha za nyumbani.
Mm.
Wakabaki watoto.
Wawili.
Mama yule tafuta tafuta bila mafanikio ya haraka. Mtoto si mgeni Dar es Salaam, rahisi kumpata.
Hajulikani, ni ngumu.
Katafuta mama akajua labda mwanangu ameshakufa, amekaa kinyonge, maisha yanaendelea.
Akaeka na matanga kaanua.
Binti ambaye alikuwa kidato cha pili akaanza mahusiano. Mahusiano yale ya obela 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 obela, mimba. Binti kabidi atoroke na nitaenda kusikojulikana. Mama, tunashindwa kuishi na wewe nyumbani. Mtoto kaandika barua, mtoto mdogo, form 2 si bado mdogo tu, kaandika barua, mama, mimi nimepata ujauzito kutokana na mazingira yaliyopo hapa nyumbani, naona nikiishi hapa nitazidi kuteseka, bora nikaishi huko popote.
Anaandika barua. Mdogo sana. Mm. Nyumbani. Mm.
Unajua Eliza,
Watu wakaamua kujibeba kwenda kuongea na yule mama, hii familia ina shida gani?
tatizo ni nini?
Tatizo ni nini? Kwa hiyo saa nyingine tatizo ni sisi wazazi.
Kabisa.
Tunaishi vipi? Watoto wetu wanaona, wanajua huyu ni baba, huyu ni mama.
Huyu ni mama.
Leo na kesho kutwa baba na mama mmeachana, inakuwaje?
Inakuwaje?
Ndio maana kuna watu hata wakitengana mzazi mmoja haondoki. Kwa nini?
Anabaki.
Kuepuka kusambaratisha familia. Tunawajengea watoto kutokuwa na mapenzi pia na sisi.
Unajua hii shida ipo kwa wazazi wengi, kwa sababu mimi jana tu nimetoka kushuhudia tu ka ushuhuda kadogo kamtaani, ni binti tu, ni mdogo, miaka 15, ni mfanyakazi za ndani, kwao sio mbali, Kongwa tu hapa, kaja mjini kutafuta maisha.
Kamtaani.
Sasa jana wakati anazungumza na wazazi wake na babake, akasikia sauti ya mama. Babake anamwambia, hebu ongea na mama. Unajua ameongea naye, baada ya kukata simu alifurahi. Nikamuuliza, unafurahi nini mdogo wangu?
Nini? Mama karudi.
Nashukuru mama karudi. Na mama alivyoondoka, watoto tena ule uangalizi hakuna.
Hakuna.
Waliobahatika kumaliza mpaka la 7 ni 3 kati ya 7. Haya, angalia 4 wote hawajamaliza shule kwa sababu mama hayupo, hakuna uangalizi.
Kwa sababu mama hakuna uangalizi nyumbani.
Yaani yule binti alivyomaliza kuongea na mama, jamani, nashukuru sana mama amerudi nyumbani. Hebu wewe mzazi fikiria, mtoto anafurahi wazazi kuwa pamoja kwa sababu anajua kwamba tutaleleka vizuri.
Anafurahi
Yaani uwepo wa mama, uwepo wa baba unachangia pia maslahi ya ukuaji, makuzi ya watoto vizuri.
au makuzi ya watoto.
Sasa sisi tunahangaika tu, bwana mimi wewe sitaki kuishi naye, nishachoka. Fikiria wale uliowaacha.
Kama mbwai mbwai basi.
Sijaja na watoto mimi huko, misemo yetu.
Watoto wako hao. Tumsikilize mama mzazi pamoja na ndugu wengine baada ya kutokea tatizo hili kwenye familia yake, amelipokeaje?
Mwanangu ana tabia nzuri, hakuwahi kugombana na mtu. Hata ukigombana naye anakuja baadaye anakuambia, mama, naomba unisamee, yalopita yameshapita. Hata uchukue fimbo ukamchapa ukamvimbisha mwili, baadaye anakuja anakuambia, mama, naomba unisamee, nimefanya kosa, sintokukosea tena mamangu. Nilikuwa Gole, niko na mume wangu. Kwa siku ya jana nilitoka hapo ninapokaa nikaenda kijijini, kulikuwa kuna msiba unaisha, yani 40. Kukawa kuna mdada amekuja, nikawa nataka kumsuka. Nilipotaka kumsuka pale, sasa mume wangu hata kufika mbali hajafika mbali, akapigiwa simu na mama. Kwanza anarudi ananiambia, we Mapasco, we Mapaskali vipi? Nikamwambia safi. Nikamwambia vipi, mbona unarudi safari unaenda unarudi, unarudisha, unaanza kuweka mikosi kwenye nini, kwenye safari yako. Akaniambia hapana, sio mikosi, kama ni mikosi tayari ishakuwa mikosi. Nimerudi, mama kanipigia simu, nikamwambia haya, anasemaje tena? Ananiambia naomba ushushe pumzi kwanza, maana hilo utakalolipokea ni kubwa. Nikamwambia ni kubwa, lina uzito kiasi gani? Akaniambia hapana, utavumilia nikikwambia. Nikamwambia wewe niambie, kama jambo kutokea lishatokea, kama ni jema haya, kama ni baya sina budi kupokea. Akaniambia mama akanipigia simu anasema Pascal kajinyonga.
Mimi nafua hapo nyuma, kuna mjukuu wangu anatoka hapo nyumba ya jirani ambaye ni mwenzie wa huyo marehemu. Ametoka nyumba ya jirani, anaingia ndani, anakuta mwenzie yuko dirishani ananing'inia. Baada ya hapo ndio akaniita, bibi, njoo muone Paskari huku kajitundika. Mimi nikaa naambia nyie, acheni michezo yenu hiyo, mnacheza kama michezo gani? Asema hapana, mimi nimemkuta huyu hapa kajitundika, bibi kimbia. Naingia ndani mimi kweli namkuta mtoto kajitundika. Yule alichokifanya yule mwenzie ndio akaenda chukua kisu akakata ile kamba, basi akaanguka chini. Kuanguka chini yule mwenzie ameshafariki.
Matukio kama haya yanatokea sana, lakini sasa kwa kijana kama huyu ambaye ni mtoto mdogo kabisa, huyu mtoto mdogo darasa la 5 kwenda la 6 bwana, utasema kwamba ni mkubwa huyu? Bado na umri wake kwanza miaka 13, si midogo sana.
Kuna kitu gani? Labda nani mtendaji akaniambia, unajua vijana sasa hivi wana act, wakiangalia picha za video zile, mtu anaweza akasema ngoja na mimi nijaribu. Sasa kujaribu, hajui kabisa kwamba anakata roho. Kwa hiyo hilo ndilo lilotokea, ndugu mwandishi.
Na kukosa malezi ya baba na mama. Kwa hiyo hii inatutia hasara sana. Watoto kama hawa wanajenga usugu kulingana na maisha wanayoishi ya kumkosa baba na mama, na hii inawaathiri sana kisaikolojia, kwa sababu sehemu yeye anayoita bibi wenzie wanaita mama, sehemu anayoita wenzie shangazi yeye anaita mama mdogo. Tunatoa pole kwa wanafamilia, wawe na moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu, kwa sababu hii ni kauli ya Mungu. Marehemu bado hajazikwa na mwili mpaka sasa hivi uko pale mochwari. Askari jana tulivyowapigia simu walifika mara moja kwa wakati, wakauchukua mwili na wakaupeleka pale mochwari kwa ajili ya kufanyia uchunguzi zaidi.
Haya, tumesikia umesikia mzazi kagusia hapo kuhusiana na malezi, uwepo wa baba.
Yes. Na mama kwa pamoja.
Tumekuwa tukichukulia vitu vya kawaida sana kwamba yani, bwana we ukiondoka mi maisha yangu yataendelea, watoto wangu nitalea.
Simple sana. Itaendelea tu.
Sawa, utalea, lakini unajua sauti ya baba, sauti ya mama ndani ya familia
Kuna kale ka feeling ka mtoto akiwa anawaona. Unajua watoto wanakaa na wenzao.
Ndio wanazungumza.
Wanapokaa na wenzao pale wanazungumza mengi. Utasikia mimi babangu kaniletea pipi, huyu babangu kaniletea hiki. Hasa akikaa akifikiria, mimi babangu mbona hayupo?
Baba kakimbia.
Kakimbia. Mbona niko na mama tu peke yake? Hata kama mmeenda kutafuta mko mbalimbali, basi ile bondi hata ya kwenye simu, yani kama baba, mwanangu unaendeleaje? Mzima huko?
Hivi kwani tunaongea hivi kwani
Mtoto anajua kwamba baba yupo na ananijali, japo yuko mbali.
ananijali?
Mama ne, vuta simu huko mtoto ulipomtupia.
Na shida kubwa inakuja Amina. Kama baba akaamua kubeba kibegi akaondoka, baba yule akibeba kibegi huku nyuma hakumbuki.
Hakumbuki alichoacha nini?
Baba hapigi simu, baba hazungumzi na watoto, ama mama akiamua kuondoka kumwachia mume wake, huko ndo anaenda kujitangaza, sijawahi kuzaa, sijawahi kuolewa, anajifanya yeye bado kijana, binti mdogo.
Mazima. Aenda kutafuta baba mwingine mdogo kabisa.
Sasa mwisho wa siku ndo watoto wanapitia haya. Tuwasikilize wananchi wanasemaje, maoni yao.
Kuna swala pia la utandawazi. Kumekuwa pia na watoto wanapata influence kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Akirudi nyumbani anaanza kujilinganisha na vitu vingine ambavyo unakuta anaviona. Kwa hiyo unakuta kinamtia kitu kama msongo wa mawazo, na unakuta akigombezwa labda kulingana na sheria za pale nyumbani, anaona labda kuna kitu hakiendi sawa, kwa hiyo unakuta anachukua maamuzi ya kujinyonga.
Hali ya sasa unakuta kati ya mzazi na mtoto mahusiano sio mazuri, au mzazi anakuwa labda ni mkali kupita kiasi. Yaani ukaribu ule wa watoto, mzazi kuwa karibu na mtoto wake, saa nyingine imekuwa ni mdogo sana. Mtoto anaweza labda amefanyiwa kitu kibaya labda na jirani au mtu fulani. Sasa kwa sababu mzazi ni mkali, mtoto anaogopa kumwambia mzazi, na kwa hiyo mtoto anakuwa na kitu ambacho kama ni siri yake, kwa sababu wazazi ni wakali, basi saa nyingine anachukua jukumu la kujinyonga.
Changamoto za watoto wanafanya kujinyonga kutokana na malezi pande mbili, kati ya baba na mama kutokuwa pamoja. Kwa hiyo watoto wanaenda kukutana na matatizo kama hayo, ndo wanachukua maamuzi kama hayo.